Mchezaji wa mpira wa miguu maarufu duniani Cristiano Ronaldo amefanya mazungumzo na moja kati ya watangazaji wakubwa Uingereza. Hapa namzungumzia Piers Morgan
Difficult when you speak about you. But as I told you before, and this is what I feel, I don't care, you know me, I don't care what the people thinking about me. And
katika kipindi cha Piers Morgan Uncensored. Sasa moja kati ya mahojiano ambayo yamefuatiliwa kwa asilimia kubwa sana duniani, lakini pia na wapenzi wa soka, na mazungumzo hayo alizungumza hasa katika upande wa soka, lakini pia style ya maisha yake, na nyota huyu Cristiano Ronaldo kufunguka mambo mengi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo alizungumzia Ronaldo ni kwamba anaona mwisho wa taaluma yake ukikaribia, yani kuachana na masuala ya mpira wa miguu hivi karibuni, na alikiri kuwa siku atakayoweka viatu vyake kando anaweza kutokwa na machozi, na anatamani kabla ya kustaafu basi ashinde kombe la mwisho kama ni UEFA ama World Cup. Na alisema katika akili yake alishajiandaa kwa muda mrefu sana kwenye masuala ya kustaafu toka akiwa na umri wa miaka 27 kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Lakini pia Cristiano Ronaldo aliweza kuzungumzia suala la klabu yake ya zamani, hapa naizungumzia Manchester United. Cristiano Ronaldo hakuficha kabisa hisia zake na alisema kwamba anahuzunika kuona ambavyo klabu ambayo alijitoa kwa moyo wake kwa muda mrefu sana kwa sasa haiko katika njia nzuri. Alisema sio tu kwenye upande wa mabadiliko ya kocha, lakini pia kwa upande wa wachezaji. Na alizungumzia pia kwenye mada swala la ulinganifu kati yake na Lionel Messi, na alisema kuwa haoni kwamba Lionel Messi kama ni mtu bora zaidi yake Cristiano Ronaldo, na akasema kwamba I don't want to be humble. Yani swala linapokuja la kumlinganisha Cristiano Ronaldo na Messi, yeye hataki kabisa kutulia kwenye upande huu hapo.
Person at all. I think you are actually surprisingly normal.
It's difficult when you speak about you. But as I told you before, and this is what I feel, I don't care, you know me, I don't care what the people thinking about me, and if they say that I'm cocky, that I'm arrogant, I don't care, honest. With 14 years old, I have 5 kids, I have the best friends ever, I have the team that they help me a lot. Public opinion for me, it's not important anymore. I just want to be happy, to do what I like to do, to still maintain my level in football, score goals, which is still maintain me happy, and I'm still happy when I go training, compete in the training. And I think I'm a normal people. I'm not, I don't spend money. For example, I'm not go shopping. If I go anywhere, I can buy whatever I want, but I don't need that.
Sasa mbali na karia yake, aliweza kuzungumzia kuhusu familia yake na muda atakaotumia na watoto wake na kujitoa kwake kuanzia hatua mpya ya maisha yake. Atajihusisha sana kwenye upande wa biashara, lakini pia hobi ya vitu ambavyo anavipenda na kuwa baba zaidi. Na alizungumzia katika kustaafu kwake Cristiano Ronaldo kutakuwa kwa asilimia kubwa sana, lakini pia anatamani baada ya kuachana na football katika maisha yake aishi maisha fulani hivi ya utulivu zaidi, lakini pia yenye malengo, maana zaidi na kusudi halisi kama vile familia, biashara au miradi ya kusaidia wengine. Na aliulizwa moja kati ya kitu ambacho anakimiliki na aliwahi kukinunua cha thamani zaidi kwenye pesa yake, alisema kwamba ndege ndio kitu pekee ambacho amekinunua kwa pesa nyingi sana. Sasa na licha kumiliki magari zaidi ya 40, cha ajabu hajawahi kuendesha, yani kwa muda mrefu sana, na hakumbuki mara ya mwisho ameweza kuendesha lini, takriban mwaka mmoja ama miezi 6. Anatumia dereva tu kuweza kumpeleka kwa sehemu mbalimbali atakazozihitaji. Na kwa mwaka huu Ronaldo anakuambia gari lake ameweza kuendesha mara moja tu. Sasa kwenye mazungumzo haya Ronaldo ameweza kuonyesha kwa upande mwingine kwamba licha ya kuwa mchezaji wa ngazi za juu, ni mtu ambaye anayefikiria mustakabali wake, lakini pia familia yake na athari za maisha yake ya soka, lakini pia kutoa ukweli kuhusiana na timu yake ya Manchester United wanapokosa muundo imara na jinsi ambavyo nyota inaweza kuwa tayari kuhamia sehemu nyingine ya maisha. Hii ni Bongo5, jina langu ni Kathed.